Daktari, nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Sitachekelewa, sitatusiwa.
Yeah. Yeah.
Sasa nitaitwa mama watoto.
Yeah.
Amen.
Nimeshukuru.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Yes, Angie B.
Ndio Mr. Gideon.
Nimeshukuru. Tulikuwa kwa sapa kidogo. Naona tumeenda vizuri.
Yeah.
Tumekula vizuri?
Sana.
Uko sawa?
Kabisa.
Uko sawa baba? Okay. Sasa ni asante sana daktari vile ulisema Mama Mary anakuja. Nimeona amefika na dada yake. Na dada yake ametuambia kwamba amekuja na bwana yake juu maombi ambapo ulimwombea, naona Mungu ametenda mema. So Mama Mary, nitaweza kukaribisha kwa hii nyumba. Hii nyumba umejua ilibaiwa na msichana yako. Na msichana yako hakuna kuelezea mtu mahali penye hii mali iko. So daktari pia alifanya nini? Akapata hii mali penye iko. Na kwa kweli saa hizi nyumba nimepata na nini kila kitu saa hii Angie B. Kila kitu saa hii niko nayo.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa nini nilisema ukuje? Angie B nilimwambia daktari akimwambia Mama Mary anakuja juu ya ile supermarket.
Yeah.
So hiyo supermarket tulienda na Angie B na daktari kwa advocate akaweka hii mkononi mwetu. Sasa hii supermarket mkononi mwenyu. Iko mkono yako na mama. Nadhani document yenu ziko hapa.
Yeah.
Angie B utaweza mtolea waone.
Yeah, naweza msaidia kutoa.
Unajua Watafikiria ni uongo. Mtoto, unajua watoto wa siku hizi watu wengi hawapendaji. Nasema wewe mtoto amekufanyia nini ABCD. So document hiyo itakuwa
Unaweza ukaangalia.
Unaona document hiyo? Unaona imeandikwa na nani na advocate. Sasa supermarket mtaangalia vile mtaalamu.
Asante sana.
Asante, tumeshukuru. Tumeshukuru sana.
Na si umeona?
Tumeona.
Mama Mary, sasa hii mali yetu lazima tujichunge. Tufanye bidii. Tuendelee na hii business yetu. Sisi wamama wangapi?
Wawili.
Naomba wewe dada yangu. Tukae kama masisters.
Ukweli.
Saa hii hakuna kitu imebaki hapa dunia. Mzee ameshaenda. Msichana yako pia ameshaenda. Sisi tunabaki tu tuangalie tu mali yetu. Mali yetu. Naomba tu. Tumeshapata hata certificate.
Mama Mary, umeweza kuona hiyo ndio Bwana Gideon alisema kuwa ukikuja hapa ataweza kukuonesha, akuoneshe kuwa ile ahadi aliyokupa ameitimiza. Na si mtu ambaye aliruka, hata akifika pale alisema vile vile nilivyosema vivyo hivyo ndio itakuwa. Mama Mary hajakuwa mbaya kwangu tangia nichukue msichana wake, na kwa hivyo sitamsahau. Akachukua pata akasema hii Mama Mary na mama yangu watakuwa wanafanya hii supermarket, na kama kuna yoyote mwenye atakuwa na changamoto igawanishwe, upande mmoja uwe wako, upande mwingine uwe wa mama yake. So hapo kama mnaona hamwezi shirikiana kwa pamoja, mtasema pia tujue vile tutaweza kukatanisha katikati, upande mmoja uwe wako, upande mwingine uwe wa mama yake. Hapo ni maamuzi yenu wawili, kisha mtasema, na kama mko sawa na hilo basi hakuna budi, mtakuwa tu hivyo. Yeah.
Hapo hatuoni shida. Ama unaona aje hapo?
Mimi sina shida hapo dada yangu. Mali
Bora mkuwe mwaminifu katika mahesabu. Yeah.
Asante.
Asante sana Mama Mary. Nimeona amekuwa mama mdogo na niliona kama ameongea na daktari. So tutaweza kumwachia nafasi yeye pia tueleze ya kwamba walimalizaje na daktari.
Asante sana. Ya kwanza ni kushukuru, nashukuru. Yenye imefanyika nashukuru tu. Kwa daktari namshukuru, nilikuwa na fibroids. Singepata mtoto. Tumekaa miaka mingi, mzee ametumia pesa. Vile nilikuja kuona dada yangu pahali alikuwa, ndio nikaona Na daktari alikuja kupitia Gideon na nikaelekezwa na daktari, akanielekeza, akaniambia vile nitaenda kufanya, nikafanya. Lakini nilikuwa natumia madawa ya daktari. Lakini unajua ukiwa na mzee.
Ya daktari mgani? Huyu alikupea madawa?
Huyu alinielekeza, nilikuwa na madawa, nilikuwa natumia za daktari.
Oh, ulikuwa unatumia madawa za hospitalini, ulikuwa umekuwa hospitalini.
Za daktari.
Oh.
Sasa unajua ukiwa na mzee lazima ufanye vitu vingine chini ya maji. Sasa vile niliambiwa nifuate maagizo ya daktari huyu wangu, sasa huyu wangu nilifuata hiyo dawa nilikuwa nachukua najifanya nakunywa, hiyo mume wangu asione. Alafu nikakaa siku ya kurudi hospitali sikumwambia. Vile nilitumia maagizo ya daktari, nikasikia aliniambia, akaniambia niende nichukue chumvi, niweke maji, nikoroge na niombe, nikunywe.
Daktari alikupea maagizo gani? Okay.
Nikafanya hiyo kitu. Siku ya tatu sasa nikasikia hiyo vitu sina kitu. Sina kitu, nilikuwa nasikia vitu inaenda, tumbo imefura, imekuwa kubwa. Sasa nikasikia sina kitu. Mimi nikatoka nikaenda kwa daktari. Nikamwambia, hebu daktari, nataka ufanye uchunguzi. Nasikia hiyo tumbo yangu sisikii vile nilikuwa nasikia.
Nasikia.
Akaniambia tufanye scanning. Akanifanya scanning. Mimi vile alinifanya scanning akaniambia, mama, dawa imekusaidia. Hiyo vitu imeisha.
Imeisha.
Vile aliniambia imeisha, mimi nilisema na moyo, asanti Mungu, daktari ametenda. Lakini unaona nasema daktari umenitendea, lakini si daktari yule, ni daktari Ann.
Ann.
Sasa nikaenda nyumbani. Sasa nilikuwa naogopa, nikamwambia wacha nikuambie siri sijakuambia. Iko pahali nilienda, sister yangu alikuwa kwa hatari, nikapelekwa na mzee anaitwa Gideon. Na kwa hayo nikaonana na daktari. Akaniombea, akanielekeza. Na sasa sina fibroids. Akaniuliza, na ulikuwa umenyamaza kwa? Nikamwambia nilikuwa naogopa, singekuambia. Akaniambia hapana. Na yule daktari yako wapi? Nikamwambia hapana. We ukitaka twende tutaenda.
Tutaenda.
Sister yangu akaniambia Gideon amepanga sherehe, simuachi. Nikamwambia bwana yangu, jitayarishe twende ukaone daktari. Na kwa yote daktari nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Sitachekelewa, sitatusiwa.
Yeah. Yeah.
Sasa nitaitwa mama watoto.
Yeah.
Amen.
Nimeshukuru sana sana sana.
Wacha niongee kidogo. Tulikuwa na shida sana. Kwa sababu hata kwa boma yetu nilikuwa nimechukiwa. Ndugu zangu walikuwa hawataki kuniona. Wananiambia tupa huyu mke wako, uwe mke mwingine. Na mimi napenda mke wangu sana. Nashindwa nifanye nini. By the way, siku hiyo nilikuja nikakuta na dance kwa nyumba. Aki alikuwa anaruka ruka. Nikashindwa kwani kumeendaje? Akanieleza. Dada yake kuna mambo alimuonesha na kuna mahali alimpeleka ambapo alikuwa amesaidiwa na
Gideon.
Na nikasikia naye Gideon akataja, ikasemekana bibi yangu akataja Aki daktari. Nikamwambia kabisa kabisa, wakati nilikuja kuangalia nimpeleka mpaka hospitali. Nikasema apigwe skani tuone kama hizo vitu ni kweli. Nikakuta ako sawa, ako tayari, ako mzuri kabisa. Hakuna jambo lolote. Amekuwa msafi. Hiyo kitu ilifanya nifurahie sana. Nifurahi. Nakwambia nilifurahi. Nikamwambia ningetaka kuona huyo daktari. Lakini kuna mahali tulikuwa karibu tukosane kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu aliniambia daktari. Nikashindwa. Ananiambia daktari kabla sasa sijaelewa amepona. Ananiambia daktari kwani alikuwa kwa wale waganga tu anajidanganya hapa.
Kwa hivyo umekuliwa sana pesa.
Sana nimekuliwa. Gari yangu imeenda. Sasa ile gari niko nayo ni mzee kwa sababu ile mpya ni mganga anataka pesa mingi.
Pole sana kwa hilo.
Bank nimechukua malon, niko na shida mingi.
Hata hiyo shamba yangu ingine iliuzwa na bank kwa sababu nilishindwa kulipa loan. Kwa sababu nataka mke wangu awe sawa. Nataka aibu ituondokee. Maana hata katika kijiji, hiyo kijiji mali tunakaa kule, mama wanatudhihaki. Wanatunyoshea hata zile vidole vya aibu. Ilifika mahali agi nikasikia sasa nimepelekwa sana, hata nikasikia mimi naweza jiua kwa sababu sitaki kuona hizi shida, sitaki kuona mateso haya na madharau. Ndugu zangu wameniacha, marafiki wameniacha. Wananiambia kwani mwanamke ni huyo tu? Huyo tu ndiye mwanamke dunia mzima. Ha? Hata wengine walikuwa wananiletea wake. Sasa nikaona hiyo jambo ilikuwa imenitesa sana. Sasa wakati niliingia kwa nyumba, nikakuta huyu dada ana dance. Ana dance. Ana dance. Nikaona kuna kitu imebadilika hapa. Maana hata uso wake namuona saa nyingine ni mweusi. Kwani nani tangu alikuwa mweupe? Nilikuta. Nikafurahi sana. Sasa ndio nikamuuliza kumeendaje, akanielezea. Nikamwambia itabidi. Akaniambia ndugu wetu ako na party. Kuna shukurani, anataka kupatana daktari wote wako huko. Nikamwambia kama ni huko unaenda. Hata kama tutaenda miguu. Kaende. Tukakuja. Sasa nimeona nimefurahi sana. Daktari nimefurahi sana. Nimefurahi. Hata kuna pesa zangu zilifungiwa na ningependa uniombee ili hizi njia zifunguke. Kuna mimi ni contractor registered with Ministry of Works huko. Kwa hivyo mimi wanachukua ma contract za serikali hapa na pale. Lakini sasa
njia zimefungwa kabisa.
Njia zimefungwa kabisa. Kuna pesa nilikuwa nimefanyia zimeshikwa. Sasa najaribu kila njia. Nimeshindikana. Nimesumbuka, nimeenda pia kila mahali. Lakini sasa kama hayo yametendeka, my dear, pesa zitakuja. Ndio? Akili imefurahi. So daktari, barikiwa sana. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Na uendelee hivyo. Mimi nimeshukuru zaidi. Nimesikia ni kama hata nitakuwa nikitembea karibu na wewe na Agi. Maana mambo mahali hapa ni mazuri. Kwa hivyo nimeshukuru. Hiyo mambo mke wangu anakuambia ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Mimi hata nilikuwa kwenda nyumbani naona si poa. Saa ingine nakaa na wazee na huko. Hata ikafika mahali na nimeokoka. Nikaanza kunywa pombe.
Juu ya ma stress.
Juu ya ma stress. Sasa nataka kuingia nyumba saa 5, saa 6, saa 8 na saa 7 na huko ili nisionekane kwa nikipita pita huko. Maana wengine wanasema huyo mwanaume
Hana watoto.
ni nini nini, unajua unaelewa. Hiyo kitu imekuwa shida kwangu. Lakini sasa nina furaha. Nina furaha daktari, nina furaha. I'm very happy. Yeah, God bless you. Nimefurahi sana. Yeah.
Kwa yote tunashukuru daktari na Njimbi na wote kukuja kuokoa sister yangu Wambui. Si kuondoka vile nilikuwa.
Ulisaidika.
Nilisaidika na nikasaidika. Na kwa hayo yote niko na hata mwingine anafana kama mimi, alikuwa rafiki yangu. Hata juzi alikuwa amefukuzwa. Bwana yangu akamkuta kwa kiti amelala, akaniambia huyu ni nini na yeye anafanya huku? Nikamwambia kuwa mpole wewe, kuwa mpole. Ni vile kumekuwa usiku.
Ako na matatizo kama hayo.
Si alikuja nikamwambia, akaniambia ai, nionyeshe hiyo picha ulipigwa. Nikamwambia, akaniambia ai, utakunywa dawa. Nikamwambia nilitupa. Mimi nimepona. Akaniambia hapana, utanipeleka kwa hiyo daktari wako. Nikamwambia tutaenda, hata wewe utafaidika.
Yeah.
Kwa hivyo nashukuru kwa yote.
Nitamsaidia
na hata yeye tutamleta umsaidie pia, ndio asaidike, hata yeye afurahie.
Kwa hivyo ukituona hapa na mzee wangu tunafurahia, tunaitwa watarajiwa.
Mko na ushuhuda.
Watarajiwa.
Eh, eh, eh.
Mm.
Tunashukuru sana sana.
Ah, hiyo mzuri sana.
Mungu anaenda kuwatendea miujiza.
Amen.
Mm.
Sasa hata nikitembea
Kilio chenyu kimeshafika mwisho.
eh.
Ya, na sasa hivi ni wakati wenu wa kufurahia. Juu mambo na kilio hamtawahi lia tena katika maisha yenu.
Mm.
Haki, asante,
Eh.
Yeah.
asante.
Sasa hata nikitembea kwa hiyo kijiji huko kwetu sasa natembea na ushujaa.
Mm. Yeah.
Uko na nguvu.
Yeah.
Ah, mama natembea vizuri. Sina uoga.
Saa hii uko na nguvu, uko na nguvu.
Sina uoga. Niko na nguvu. Kwa sababu nimefurahi.
Sasa anza kununua nguo kubwa. Maternity.
Eh.
Anza kununua mbili tatu.
Kweli.
Na hiyo ndio furaha ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na hiyo ndio baraka ambapo wakati ile nilikwambia
Mm. Mm.
mimi Angie B naangalia kama Yesu.
Ah.
Yesu ameniongoza mpaka kwa Mungu.
Mm.
Sasa daktari ni kama Mungu. Na Mungu aliye juu mbinguni ndio anafanya kazi na yeye.
Mm. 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 Madaktari.
So umejua hata ya kwanza vile tulikaa chini, tuliposema daktari, niliambia bibi yangu, umejua daktari anakuja kutuchukua niende niingie kwa nyumba juu sasa kuna vita ambapo imetendeka kwangu mingi sana.
Mm. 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 Mm.
Sasa vile daktari alikuja akaona vile Mary alitoa watoto nini fakara ni mandugu zangu sijui nini, na hakuna mtu aliamini, hakuna mtu angeamini ati hao wataanza pona, hakuna.
Mm. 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 Mm.
So ndio unaona saa hii sisi tunataka tu amani, furaha, tukae na nini
Mm. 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 Amani. Mm.
Na hata mimi saa hii nimeona vile daktari ameanza kuingilia hapo kwako.
Mm.
Siku moja pia utatuchinjia kuku mbuzi vile.
Mm. Kabisa kabisa kabisa.
Umeona vile nimechinja mbuzi leo.
Mm.
Siku moja wewe pia.
Kabisa.
Siku moja pia na yeye atatualika kwake.
Ah, hata si kuku nachinja mbuzi. No no.
Yeah.
No no.
Yeah.
Hivi karibuni.
Mwaga damu, mwaga damu.
Eh.
Mwaga damu chini.
Eh.
Mungu anaenda kuwatendea miujiza. Juu nikiangalia katika kioo changu, bibi yako atajifungua mapacha wawili.
Amen. Mm. Ah, we, hebu rudia tena. Hiyo iko sawa. Maria. Daktari. Asante. Asante.
Atajifungua watoto wawili mapacha, kijana na msichana.
Amen.
Yeah. Na hiyo ni jambo na ambayo ilinikujia kwa live na nikasema lazima nitawaambia.
Hallelujah. Mm.
Ndio sasa ukianza kufanya preparations ya kugojea watoto, ujue unatarajia kijana na msichana.
Mm. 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 Hallelujah.
Yeah.
Ah. Zimeisha. Shida.
Yote.
Isha. Madharau.
Masengenyo.
Kuisha. Hey! Hapo ni sawa.
Yeah.
Ndio umefurahi.
Tunafurahi sana.
Mm.
Na daktari akiongea hivyo utaweza fikiria ni utani.
Mm. Mm.
Very soon utaona miujiza ikitendeka.
Mm.
Yeah.
Mm. Hata nimeshukuru sana kwa sababu kama haunge juana naye hatungefika hapo.
Hatungefika.
Nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa naongea na Angie B online.
Na kuna mtu aliniambia wewe unakuwa na roho mzuri sana, hutaki watu wateseke, hutaki
Mimi hapana.
Yeah, ni kweli.
watu wasumbuke.
Ninaangalia roho yangu na mwili yangu.
Eh,
Je, wewe, je, na mimi je? Sasa nikikukasirikia nani atanisaidia?
kweli. Mm. Kabisa hakuna. Nimeshukuru sana ndugu yangu, nimeshukuru sana.
Hiyo ndio unaona mimi sakangi nikose mtu.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Hata nani Angie B aliuliza sana.
Mm.
Unataka hii mtu apone? Nikamwambia nataka apone.
Mm.
Yeah.
Na mbona Mama Mary si Mama Mary pia angekufa?
Mm.
Hapana, sitaki akufe.
Mm.
Yeah.
Hiyo nao ni Kweli Mr. Gideon ukuwa na roho safi sana kwa sababu hata alijitolea akatolea dhabihu watu wengi, hata mke wako mara kwanza.
Hata mimi ametolea.
Alimtolea dhabihu.
Ana roho safi tena sana. Hiyo nayo ni one thing I know.
Hiyo roho ya kijana yangu hata ameanza nayo utotoni. Yeye hata kama ulipea yeye kitu hawezi kula peke yake, lazima aende atafute mwenzake wakule naye. Anasema mama, wacha nikimbie kwa kina Otieno nakuja, na anakimbia kima kidogo daga kidogo, Otieno, Otieno kuja tucheze. Kumbe ako na chakula yake wanataka wakule na mwenzake. So kijana yangu hiyo roho yake alianza nayo kitambo, sio hata saa hii. Na tunaomba tu Mungu asidi na hiyo ni
Si hata mama hata nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kutuzalia mtu wa maana.
Asante baba.
Wa maana.
Ni vizuri.
Asante sana.
Ni vizuri mama.
Asante baba.
Ni vizuri.
Karibu.
Asante, asante.
So Sister Mary, hata ukisema kuwa mume wako anakufanya tu nafanya kazi kwa nyumba, hataki uende kazi. Sasa vile
Alikuwa mkali. Alikuwa nataka nisunguke hapa hivi ananiona. Nikienda nje, unaenda wapi? Rudi huko. Unaenda wapi? Lakini wakati alienda akaambiwa anza na daktari. Lakini yeye alikuwa naona ni yule daktari. Lakini unajua namwambia daktari, mimi simwambii ni daktari mgani. Aliniambia sasa nitakupea 200,000 uanze business. Kuwe ukijipanga pole pole. Na hiyo nikaona kwani alikuwa na pesa huyu mume wangu amebakisha. Na ananiambia sina.
Alikuwa anakuambia hana hana.
Nikiitisha kitu sina. Na ile ukali mimi najikunja tu naambia Mungu, Mungu nihurumie.
Kazi ya Mungu.
Lakini wakati alienda,
Wakati Mungu ameanza kufanya kazi kwa boma yako.
Unaona hiyo tu chumvi nilikoroga nikakunywa, ilimfungua.
Yeah.
Mimi nilikuwa nashukuru tu, alikuwa naona nikidansi tu. Naona ananiangalia hivi tu, najua niangalie tu, utakuja kujua ukweli. Ukweli kabisa utakuja kujua. Kwa hivyo nashukuru sana.
So alikufungulia biashara.
Ne, alinifungulia.
Yeah, hiyo ni jambo nzuri.
Na ninashukuru
Hata nimesema hata kuwa akifanya kazi ngumu. Nimemwandikia watu.
Yeah.
Na unajua hata mimi nafanyaga kazi ya wamama inaitwa ile wamama wanaangaliaga wamama wako na mimba. So vile niliona yeye, niliona kama ako na mimba tena ako na watoto tena wanacheza vizuri.
Ameshaanza
Wameshaanza kucheza
Hawajaanza kucheza.
Wajaanza kucheza lakini
bado ndio mimba iko
in the process.
In the process.
Yeah.
Daktari ameniambia kabisa kabisa ya kwamba mapacha.
Yeah, kijana na msichana.
Mapacha. Mapacha. Mapacha.
Aibu imeisha.
Iko sawa.
Mungu ameondoa aibu kwa familia.
Ameondoa aibu. Sasa nitakanyanga kama mwanaume.
Yeah.
Unajua alikuwa ananiangalia ninainama. Akiniangalia ninainama. Kwa sababu ya madharau na yale mambo naona. Hapo kwangu naona watoto wanacheza. Hata kwanza walikuwa wanaongea na kaujeuri kengine. Ati wazee wanono. Na hawajulikani hata nasari. Anajua ni mimi tu anasema sijapeleka mtoto wapi? Nasari. Hata wa nasari sina.
Hujui wewe utapiga sitori gani? Yeye anasema atapeleka wake nasari na wewe hujui utapeleka nini?
Ndio.
Sasa hivi utajulikana mpaka university.
Amen. Nilikuwa nimeshangaa sana. Nilikuwa nimestuka. Nilikuwa tanajiuliza kama Ibrahimu, baba wa watoto wengi Ibrahimu katika Biblia. Alikuwa anasema sasa niko na mali nyingi, niko na ng'ombe, niko na mbuzi, niko na kila kitu. Anauliza hizi vitu zangu Mungu kweli nitakayempatia, atakayerithi ni hawa watu nimeandika kazi? Hii si mzuri.
Kweli.
Na Mungu akamwambia utapata. Nimefurahi. Nimeamini.
100 kwa 100. Kama hiyo kitu imetoka. Nimefurahi sana. Nimeamini.
Hana fibroids anymore.
Hana.
Hakuna siku zitamsumbua.
Yeah. Na pia kabla nimpe mwelekeo wa kutumia yale maji na ile chumvi, nilikuwa nimeonyeshwa katika laini yangu kwamba kulikuwa na chakula zingine alikuwa hatumii. Although si kushindia nia ni kumuulizia, lakini nilionyeshwa kwa laini yangu.
Ni kweli kabisa kabisa. Amekuwa mtu wa kusumbua hata kwa nyumba. Kwa sababu ya ni kama roho yake inasikia vibaya.
Oh.
Hataki chakula fulani.
Ni hata hataki chakula fulani. Hata alikuwa amefika mahali nikaona sasa huyu ataanza kukonda hapa. Kwa sababu ikipikwa hii hakuli. Ikipikwa hii hakuli.
Lakini sasa hivi habagui.
Unaona vile ametandika nyama hapa? Alikuwa hakuli nyama. Alikuwa hakuli nyama.
Waga kuli nyama.
Unaona vile ametandika.
Tandika leo.
Yaani mpaka amekula ukashtuka.
Unamwangalia pole pole hivi.
Ndio alikuwa anamwangalia kwa upande hivi.
Unaomaje?
Naona tu ni kwa. Kwa.
Hiyo ni uzuri. Hiyo ndio maisha ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio maisha.
Mambo na kubagua chakula imeisha kabisa.
Imeisha.
Hatawahi bagua chakula tena. Na hakuna
Asante,
Amen.
chakula hata moja atawahi kula imletee madhara siku hata moja.
asante, asante. Asante.
Sasa maisha yake yamerudi kawaida, hakuna kitu yenye atawahi kula imdhuru katika maisha yake.
Oh,
Nashukuru sana.
Yeah.
nashukuru sana.
Nilikuwa nakuja na tuvitu tukule na yeye,
Oye.
Mm.
ninampenda. Lakini ikifika pale hakuli. Naona shida iko namna gani? Na umekuja sasa hivi uko na furaha.
Mm.
Nimepelekea bibi yangu.
Mm.
Atafurahi. Nakuta tu amekaa amenuna chakula hizo vitu nikileta sijui najaribu kumletea hata zile zinaitakuwa zile zinakuwa zarau ile kitu tunanunua.
Pizza.
Hiyo pizza. Hiyo pizza. Muletee. Anakaa kama anataka kutapika. Hiyo habuzi. Nabaki niking'ang'ana nayo tu.
Sasa hivi atakuwa anaikula kabisa.
Atakula.
Ukikutana nayo, mnunulie ndio uone venye atairarua.
Atakula.
Yeah.
Atakula vizuri sana.
Hapo iko sawa. Hii nimefurahi.
Mm. Mm.
Barikiwa sana daktari.
Asante.
Tumeshukuru sana
Nimefurahi sana.
Mm.
daktari, tuendelee kusaidia.
Mapenzi ilikuwa imeisha kwa nyumba kabisa.
Ni vile unaonanga mtu mjuani na mko nyumba moja ifo, amujuani na mko nyumba moja.
Nisiongee.
Unauliza atakuondokea lini? Unamuona hey, sasa nasema
Lakini sasa hivi mambo yamekuwa sawa.
Kabisa.
nini daktari?
Wacha nikwambie daktari. Mimi hata nilikuwa nimeamua niende nijaribu kama ni mimi niko na shida.
Uko na shida.
Na unajua huwezi jaribu na chakula.
Eh.
Huwezi jaribu na ugali. Ndio.
Wezi.
Nilikuwa nimeamua.
Unaweza amua. Unaweza amua. Kama imeshindikana, utaweza amua.
Wewe fikiria nijaribu. Nione kama shida ni mimi
Aje. Ama ni
Ama
ama ni
yeye.
yeah.
yeye. Lakini nashukuru Mungu.
Huh?
God's time is the best.
Kwa sababu umetushikilia.
Yeah. Yeah.
Kama si wewe ungekuwa na yeye.
Mm.
Ningekuwa nimejaribu.
Mahali.
Ulikuwa umefika mwisho sasa, ndio unataka kwenda kujaribu.
Nilikuwa naenda kujaribu.
Naye Mungu akajitokeza.
Mungu akajitokeza.
Na inasemekananga kuwa Mungu hukuja kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Amen.
Ndio maana Mungu alisema sitakubali uende
Kabisa.
Ujaribu.
ujaribu, kwa sababu umekaa na mke wako hiyo miaka yote.
Nitakuja. Yeah.
Unaona sasa dakika ya mwisho ndio ungeenda ufanye dhambi, kuacha mke wako kwa nyumba kwenda nje. Na siku hizi kuna maugonjwa, kuna mambo mengi sana. Na hata unaweza enda ulale na mtu upate umelala na damu mbaya, ubebe laana na laana na laana ambazo kuzitoa itakuwa ngumu sana kwa maisha yako.
Hata isipokuwa ni hiyo uoga ya kuona sasa napenda mke wangu.
Ya, ni kweli.
Na sasa nikienda kufanya mambo kama hayo itakuwa mbaya.
Ni kweli.
Alafu naangalia naona hata naweza enda nikienda kufanya mambo hayo niingize boma yangu kwa shida zaidi.
Exactly. Exactly.
Na hiyo kitu
Yeah.
Hiyo baba mkwe.
naona.
Hiyo ndio ilikuwa kwangu. Mbona sasa mimi nakula soda niko nayo, friji iko pale. Yeah?
Saa hii mimi nasikia vizuri.
Mm.
Na zamani singeweza kukula.
Mm.
Utakula nini? Unakaa tu kama mnyama, unatafutwa.
Ah.
Ha? Mganga ndio hii, nani ndio hii, sasa unashindwa.
Mm.
Ni nini tena? Ha?
Mm.
Sasa vile nilikimbia kwa Angie B na daktari, siwezi
Mm. Mm.
Sasa hivi
kuwawacha.
Mm.
umepumzika.
Hebu angalia, umeona mwili sasa?
Uko sawa?
Saa hii umeonaje Angie B?
Uko sawa kabisa.
Mwili sina kama.
Mwili inakuja kukuja.
Kabisa.
Nataka uongeze zaidi hapo.
Angie. Ha? Ilikuwa shida. Ilikuwa shida sana.
Mm.
Lakini saa hii ninaona sasa niko sawa.
Mm.
Vile leo nyinyi mmekuja kwa hii nyumba yangu hii, mnaona vile leo tuko na furaha
Mm.
Yeah.
na leo tutakaa hapa mpaka kesho. Hakuna shida sasa. Na daktari alisema hakuna chochote, kitu chochote ambapo utafanya nini itatendeka.
Hata mm. Mm.
Yeah.
Na vile alisema daktari, umejua vile uliachia ile nyumba, hata tuni ya nini sijawahi kusikia.
Mm. Yeah. Na hautawahi sikia.
Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia.
Mm.
Kila kitu imenyamaza.
Umesingiri ana nini ya Mungu, ya na damu ya Mungu.
Na Mungu na damu Yesu.
So usikaa na wasiwasi, usikaa na uoga yoyote kama bado daktari yako.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ndio nimekuambia usikaa na uoga.
Mm.
Kaa na nini?
Na ujasiri.
Na ujasiri.
Ujasiri.
Mm.